Unajua nini? Kama una matilio weka kimya, usiforce. Mwisho wake utatumia njia ambazo sio sahihi kwako. Kuna utu mbele, kuna watoto utazaa wewe. Kwa kuona mara baba akatokea na lidako, sio nidhamu. Wako wengi wanaotumia kufanya hivi, kutaka njia za shortcut. Hapo ndipo utapojua original wa yule mtu na ufeki wake. Using'ang'anie tu kuvaa nguo za kike, wewe vipi? Eh? Watu wengine wanasisimuliwa mwili sasa hivi. Watu wanataka wana tabia mbaya kishenzi. Watu shangaa mapicha picha ajabu ajabu hayo, wameangalia matoi. Mtu mwingine hana imani, akiona tu toi limevalishwa pale dukani tu Kariakoo pale limevalishwa toi lile, unakuta naye mshungie ndio naenda juu. Jamani, tuangalie haya maisha, usikaribishe wageni. Utapata meseji nyingi sana. Kwa nini kanga? Wewe jiheshimu. Tulie, tafute riziki yako katika hali iliyo sahihi. Lakini kama leo hivi na hivi, kesho utavaa sidiria, shangae je, saa 6 au ngapi? Kwa hiyo waambie wa vijana, nishamwambiaga huyu bwana mdogo nyumbani kwamba mambo ya udemu udemu nao sometime utalishisha hata mwanao, hata kama akiwa kiume atakuwa tomboy. Sasa hivi kuna kizazi cha tomboy kimezaliwa kinakuja, na mimi nashangaa tomboy kwa nini wengi sasa hivi? Kwa sababu wanataka usimpo wa maisha, hawataka kutafuta. Unamkuta mtu akutembea tu, mama mpisha naye anataka kutembea.
Sawa, hivi ni sawa kwa sababu hawa ambao wanavaa husika wa wanawake na mimi sasa hivi waigizaji wa kike wako wengi sana. Unadhani ni sawa wanaume kuvaa husika wa wanawake?
Unavaa pale unapohitajika, inapotakiwa. Msanii kioo cha jamii, unafanya yale mambo ambayo yanatakiwa mwingine hawezi kuyafanya, ukayafanya, ni ujasiri. Lakini ikiwa tu macho ukachukua yale maisha ndio ya kwako wewe, sisi tutakuzoea hivyo, tukupigia hodi wewe, sisi tutaka mzigo. Au unasemaje? Utakataa? Utakataa wakati wewe unajilemba kupita hata mke wangu. Uache kitu, nywele unaseti nini? Mke wangu mimi lipstick yana wewe unayo. Ile sijui nini ile nini ya kupaka paka si shadow nini, wewe unayo. Kope za bandia unazo, kucha ndefu unazo, mchupi wa kupalamu unao.
Nimetolea mfano, unajua ukilewa unakuwa sio wewe, unakuwa watu wawili au watatu. Yaani kichwani kwako, yaani mnakuwa mnashauriana, unawasha simu, zima simu. Kwa hiyo unakuwa hufuati maelekezo yoyote. Unaelewa? Kwa hiyo ukilewa usichati ni ngoma ya uhalisia. Na kama unavyoona kila siku zinavyozidi kwenda ndo watu wanazidi kuipenda. Niliitoa wiki nzima ilikuwa haiondoki, ila miezi miwili baadaye ikawa inazidi kukua.
Au vile vile Dula, ujue nini? Ukilewa usichati ina maana kwamba hata yale maandishi yale na simu zingine yanaungana.
Kabisa.
Unaweza kusema nakutaka ukakuta jina umetumia BAKWATA. Unaona? Kwa hiyo unaweza kuonekana wewe hujasoma lakini kumbe ulikuwa umelewa.
Kabisa.
Maandishi yale yanabambana. Na hata kama kioo chako cha simu yako kama kina scratch, basi ndio maneno yanaungana kweli, utacheka.
Kwa kweli ukilewa usichati yani.
Usichati usiku.
Ilisha kutokea Bambo kwako wewe, na mimi ni mtumiaji kidogo ya hivi vinywaji na vitu kama hivyo. Ilisha kutokea ukalewa alafu
Ilitokea kwa sababu mimi nategemea simu muda ule kuniandikia mwandiko mzuri, tofauti na zamani tulikuwa tunaandika barua. Unaenda kutupa njia panda mpaka ikaja message. Message unaandikiwa na mzungu. Wakati shuleni kulikuwa na mwandiko mbaya kama tulanongo. Sisi tunaandika vizuri kwa kwenye message. Sasa kuna simu zinaunganisha maneno, kama ukilewa ndio ujue umebonyeza pale namba A au namna gani. Unakuta neno majivuno. Kumbe ulikuwa unamtafuta mfano. Unaona, kumbe wewe unakuta neno majivuno. Kwa hiyo ukilewa kweli usichati.
Kabisa.
TX Dula, wewe sasa hivi ni kijana umejipambanua, una Subaru na sifa ya Subaru ni spidi. Unaambiaje sasa vijana ambao wanatumia vitu kama hivi hapa sasa, ukiwa kama balozi mpya kabisa kutoka Crown Royal, unaambia nini madereva wa Subaru?
Tulikuwa tunasema kwamba ukilewa usichati, ila saizi ukilewa usiendeshe. Kama una uhakika umelewa basi usiendeshe. Hiyo ni sheria pia ipo kwamba mtu yeyote anayeendesha akalewa lazima achukuliwe hatua. Kwa ukilewa, yani kulewa ni sehemu ya kupumzika. Ukilewa usifanye kazi yoyote, kwa sababu hata ofisini unaweza ukampigia bosi ukamwomba likizo ya miezi 6 mara mbili kwa mwaka, si mwaka mzima.
Mwaka mzima kabisa.
Kwa ukilewa usifanye chochote.
Na wewe ninachomshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi nina malaika amenijia kwenye ndoto kwa kuniambia nipaki gari. Subaru utanipeleka mbio. Taweza kugonga chiazi na matuta bure. Lakini Huwa napaki nikiwa nimezidiwa, sijui nani alionielekeza. Kuna sehemu nimepaki paki, nitazizungumza baadaye, ila nimepaki bila kutarajia. Lakini namshukuru shetani yule ananiambia nipaki kuliko niendelee kuwa barabarani.
Kabisa.
Sasa ningekuwa na Subaru si chiazi hiyo.